Katika PM Sports News hii leo, 30 waitwa katika kikosi cha timu ya taifa Tanzania Taifa Stars kuikabili Niger. Yanga yaanza kupokea majina ya makocha wanaomba kazi, zaidi ya 1000 wamejitokeza. Lakini kimataifa, ratiba ya msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza watoka hii leo, ambapo mabingwa tetezi Man City watakuwa na kibarua dhidi ya nahodha wake wa zamani Vincent Kompany na klabu yake ya Burnley City. Mtazamaji wa PMTV, karibu. Hii hapa ni PM Sports News, nami naitwa Juma Idi, mwana michezo wako, na tutakwenda kujuzana yaliyojiri kimichezo kutwa nzima ya hii leo kutoka pande zote za dunia. Lakini pia taarifa ya kwanza tukianzia na ya hapa nyumbani Tanzania, ambapo kikosi cha wachezaji 30 kimeitwa na kocha mkuu wa timu ya taifa ya Tanzania Taifa Stars Adel Amrouche kwa ajili ya kujiandaa na mchezo wa kufuzu AFCON dhidi ya timu ya Niger. Kikosi hicho kinajumuisha pia wachezaji wazoefu na wale wapya kama Mbwana Samatta, Simon Msuva, hawa ni wazoefu, wakina Himid Mao, Mohamed Hussein Tshabalala na wengine wengi ambao wanacheza soka la kulipwa kule nje ama nje ya Tanzania, ambapo kocha Amrouche anatangaza kikosi hicho akifafanua pia na baadhi ya wachezaji ambao ndo kwanza wanaingia kikosini, nia ni kuweza kupata uzoefu ndani ya kikosi hicho. Zaidi na kocha Amrouche.
Msuva, Sopo, Kibo, John Tiba, Kamongo and Adi and Samatta. This is what we have in the squad for the next game.
Na ni kocha huyo Amrouche akitangaza kikosi chake ambacho tarehe 18 ya mwezi wa sita watashuka dhidi ya Niger. Kwingineko, klabu ya Yanga imepokea zaidi ya CV 1000 kutoka kwa makocha mbalimbali duniani ambao wanaomba kazi ya kuinoa timu hiyo ya wananchi kufuatia kuondoka aliyekuwa kocha mkuu wa timu hiyo Nasreddine Nabi baada ya hapo jana Yanga kuweza kutangaza kuachana na kocha huyo kutoka Tunisia, ambapo meneja habari na mawasiliano klabu ya Yanga Ali Kamwe amesema kwamba kocha anayetakiwa hivi sasa kuchukua nafasi ya Nabi atakuja kukiendeleza kile ambacho Nabi alikifanya kuiheshimisha timu na kuweza kufika fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika. Kilichobaki kuja kuleta kombe sasa. Nafasi ya Nabi ni ngumu kiasi hicho. Tumsikie Ali Kamwe akizungumzia na tetesi za majina ya makocha ambao wameomba kazi.
Kwa hiyo niwaambie wanachama, mchakato unakwenda taratibu, mchakato unakwenda kwa utulivu na umakini mkubwa, lengo likiwa ni kutafuta mwalimu ambaye hapa ambako tumefikia tusirudi nyuma, hapa tulipofikia twende mbele. Na mbele tunakumaanisha ni kuendeleza utawala wetu wa mashindano ya ndani, lakini pia kumalizia ile kazi kubwa ambayo ilifanywa na Profesa Nabi ya kuutwaa uchampioni wa Afrika.
Lakini kwa upande mwingine, baada ya Kamwe kuongea hayo, kamera yetu ikazunguka ya PMTV kuweza kujua maoni ya mashabiki wanasemaje juu ya kuondoka kwa Nabi. Hapa ni mashabiki wakizungumza na PMTV katika PM Sports News.
Hawa na furaha.
Wamechekelea?
Wamefurahia kuondoka kwa Nabi.
Ila wewe kwa upande wako?
Kwa upande wetu tuna huzuni sana kubwa, kwa sababu hata akija kocha mwingine hatofanana na Nabi.
Unahisi
Nitammiss sana katika zile game za kushinda game za ugenini. Yaani mpira wa Afrika dadangu nafikiri unafuatilia ni mgumu. Kushinda mechi nne ugenini sio masiara hata kidogo. Mpira wa Afrika timu nyingi zinashinda zikiwa nyumbani kwake. Yaani ukishindwa kushinda nyumbani kwako, ugenini una changamoto. Lakini Yanga alikuwa anaweza kupata matokeo nyumbani, akapata matokeo na ugenini.
Ni sahihi kwa sababu wako makocha wengi wenye uwezo zaidi ya Nabi. Unaweza ukapata makocha wataalamu kuliko yeye wakaleta mafanikio zaidi yake. Ingawa amejitahidi, sio kocha mbaya, ni kocha mzuri na tunamtakia laheri katika safari yake ya kupambana na maisha.
Aidha, kwa upande mwingine, Ali Kamwe anazungumzia tetesi za kutakiwa kwa Fiston Mayele na vilabu vingine vya kule Afrika Kusini. Inazungumzwa hapa anatakiwa na Kaizer Chiefs. Je, upande wao Yanga wamejipangaje? Na anajibu hili Ali Kamwe, mzigo wa Mayele ni mrefu, mkataba wa mwaka mmoja umebaki. Hebu tumsikie zaidi na Ali Kamwe juu ya mustakabali wa Fiston Mayele.
Akiamua kuondoka, Klabu tutakwenda kufanya tathmini ya mkataba mwaka mmoja uliobakia. Tutahitajia hiyo klabu inayomtaka Fiston Kalala Mayele, na ikiilipa klabu, maana yake tutakuwa tumefanya biashara, alafu tunaingia kwenye phase ya tatu ya kutafuta replacement ya Fiston Kalala Mayele. Kwa hiyo niwaambie wanachama Young Africans, mpaka sasa hivi Fiston Kalala Mayele ni mchezaji wa Young Africans.
Yes, basi tulikuwa tumejikita katika taarifa inayohusiana na klabu ya Yanga juu ya kocha na mchezaji Fiston Mayele. Tena katika klabu ya Simba ambapo klabu hiyo imeanza kupangua safu katika benchi lake la ufundi baada hii leo pia kuanza kusafisha baadhi ya makocha ndani ya klabu hiyo, ambapo wametangaza kuachana na kocha magolikipa Shilue Zakaria, ambapo kupitia katika mtandao wa kijamii Simba imesema kwamba imemshukuru kwa muda wote aliokuwa nao katika sehemu hiyo ya benchi la ufundi na kumtakia Zakaria kila la heri katika maisha yake mapya nje ya Simba. Aidha, kwa upande mwingine klabu ya Simba pia imetangaza kuachana na kocha wa viungo Kelvin Mandro ambaye wamekuwa naye kwa muda si mrefu, lakini ndani kama mwaka mmoja baada ya kumuita katika kikosi hicho, na mpaka hivi sasa timu hiyo imetangaza kuachana na mabenchi yake ya ufundi, makocha wawili, kocha kama huyo wa makipa na kocha wa viungo. Nani mwingine? Fuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ya TikTok, Instagram pamoja na Twitter kujua taarifa zaidi za wale ambao wataachwa hii leo ama kwa taarifa nyingine ambazo zinahusiana na masuala ya usajili. Tukitoka hapo tuende katika klabu ya Azam ambapo kiungo wa klabu hiyo Kenneth Muguna ni miongoni mwa nyota ambao hawatakuwa katika kikosi hicho katika msimu mpya 2023 2024. Lakini pia kuna taarifa nyingine ya kuachana kwa kiungo Cleophas Mkandala ambaye alikuwa akitokea katika klabu ya Dodoma Jiji katika msimu uliopita. Raia huyo wa Kenya hajawahi pia hajawa na msimu mzuri Muguna katika msimu uliopita kuwa na msimu mzuri kutokana na kushindwa kuonyesha pia makeke yake. Pia Rogers Kola naye pia ni mshambuliaji ambaye anaachwa na kikosi hicho baada ya kuitumikia timu hiyo kwa kipindi fulani. Aidha pia wachezaji wengine walioachwa na klabu ya Azam, Bruce Kangwa nahodha huyu ambaye alijiunga timu hiyo tangu 2016 akitokea klabu ya Highlanders ya kule Zimbabwe. Kuna Ismail Azizi Kada ambao pia wametangaza kuachwa katika kikosi hicho, na kama nilivyokuambia kina Cleophas Mkandala. Lakini pia taarifa ambayo tumeweza kuipata ni kocha mkuu wa timu hiyo Kali Ongala ama Kalimangonga Ongala naye amepewa mkono wa kwaheri ndani ya kikosi cha Azam FC kwa kazi nzuri pia aliweza kuifanya katika msimu uliomalizika. Hizo ni taarifa za fagia fagia katika klabu ya Azam, na ni kila mwaka Azam imekuwa ikiacha wachezaji wengi sana. Unaweza kukuta wachezaji zaidi ya 10 wanaondoka ndani ya kikosi hicho, na msimu huu ndio taarifa ziko hivyo. Hayo ni hapa nyumbani katika upande wa usajili. Twende kimataifa sasa, moja kwa moja tuanze kule nchini England ambapo mabingwa Manchester City wataanza msimu mpya wa ligi kuu ya soka nchini Uingereza siku ya Ijumaa ikiwa ni Agosti 11 wakifuata Burnley City iliyopanda daraja ambapo inasimamiwa na nahodha zamani wa timu hiyo kocha Vincent Kompany. Lakini pia mechi ya kwanza ligi kuu kwa upande wa klabu ya Luton tangu mwaka 92 iko katika uwanja wa Brighton. Wenyewe watafuata Brighton siku ya Jumaa, siku moja baadaye, wakati vilabu vingine ambavyo vimepanda daraja kama Sheffield United wenyewe wataikaribisha timu ya Crystal Palace. Utawala wa kocha Mauricio Pochettino kama meneja mpya wa Chelsea unaanza nyumbani kwa kuialika Liverpool ambayo itapigwa Jumapili Agosti 13, majogoo hao na Chelsea, ambapo pia kocha mpya wa klabu ya Tottenham Hotspur Ange Postecoglou yeye ataipeleka timu yake kwa Brentford City siku hiyo, wakati Arsenal watashuka dhidi ya Nottingham Forest, ili hali Manchester United watakuwa nyumbani kwa alika timu ya Wolverhampton Wanderers. Na kwingineko, klabu ya West Ham imekataa ombi la kwanza la Arsenal kwa ajili ya kumnunua kiungo wake wakati Mwingereza Declan Rice, ambapo mkufunzi wa The Gunners Mikel Arteta amemfanya Rice kuwa moja ya walengo wake wakuu katika uhamisho wapa wa kiangazi, huku akipendekeza kuwa dili hilo lilikuwa karibu kuweza kukamilika, lakini West Ham wanazidi kukaza, sijui kama itawezekana hiyo. Hata hivyo, imefahamika kwamba ofa ya awali kwa mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 24 imewafanya wagonga nyundo hao kutokuwa na furaha, kwani ina vifungu kadhaa vya kuweza kumwachia. Hizo ni taarifa pia za usajili wa Rice akitakiwa na Arsenal, bado mambo magumu kwa West Ham kuweza kumwachia. Mwisho wa taarifa zetu za michezo katika PM Sports News, lakini kama kawaida twende tuangalie video yetu ya hii leo. Nakwambia usithubutu kucheza mchezo hapa.
Wa ng'ombe. Hapa nyumbani kule Zanzibar kuna wanachezaga hii kumchokoza ng'ombe hii. Wanafanyaga sana kule visiwani. Hebu tuangalie hii ya wenzetu sasa. Hapa hii ndo kali, unampanda kabisa ng'ombe. Angalia kichomkuta huyu, akubaki salama na huyu ng'ombe. Hebu tuangalie. Kilichomkuta mwenzetu aliyepanda ng'ombe sasa hivi ni majeraha, ni majeruhi sasa hivi hajitambui kama ulivyoweza kuona katika video yetu. Sidhani uko alipo hali yake inaendeleaje, lakini hao wengine pia wakatoka katika ule ulingo. Ng'ombe huwa ana hasira sana na kitu ambacho amekifanya hapo, ameshajeruhi mtu. Unaambiwa usithubutu kuiga mchezo huu nyumbani kwako. Ndio kitu ambacho kimeweza kutokea. Na pia tembelea katika mitandao yetu ya kijamii katika Twitter, TikTok pamoja na Instagram kama jina la PMTV TZ. Nami napatikana Instagram kama Juma Idi Bangila. Lakini pia unapokuwa nasi hapa unatazama channel yetu ya PMTV Tanzania, usiondoke bila kusubscribe hapo katika sehemu ambayo imeandikwa subscribe ili uweze kuwa wa kwanza kupata taarifa mbalimbali, michezo pamoja na burudani na mambo mengine mengi sana ambayo tunakuwa tunakuwekea katika channel yetu. Mimi naitwa Juma Idi, nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vya hapa vya PMTV Tanzania. Kwa heri.